Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu kabisa. Tena tunakutana tena siku ya leo. Nizungumze kuhusu jinsi gani ya kuweza kuzishinda nguvu za giza. Jinsi gani ya kuweza kupambana na nguvu za giza au kuzishinda nguvu za giza. Soma maandiko yanasema, nimewapa funguo ya kufunga, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, mtakalolifungua mbinguni litakuwa limefunguliwa. Na Yesu akamwambia Petro, wewe ndio Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kuzimu, tunaposema malango ya kuzimu, hayo ni malango ambayo mara nyingi yanapigana na Wakristo. Lakini jinsi gani sasa ushinde nguvu zake, nguvu za giza? Jinsi gani? Jambo la kwanza kabisa, kwanza bali uwe mtu wa toba mara kwa mara na kujitakasa. Sawa sana ile Zaburi ya 51, Mungu ni rehemu, sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Yaani ile rehema, uwe mtu wa kujitathmini, kuchunguza, maana kuna vitu unaviona vinakunajisi, kuna vitu unavisikia, kuna vitu unashiriki kuviongea, hata kama hujafanya dhambi. Kwa hiyo unaanza na kujitakasa kwanza, kitu cha kwanza, ili kuruhusu nguvu za Mungu zikusaidie wewe, zikulinde na kukuongoza. Lakini jambo la pili kabisa ni vizuri nitakuja kuzungumzia kujua madhabahu, aina ya madhabahu inayokufuatilia, aina ya shambulizi imetokea kwenye madhabahu gani. Je, ni ya uchawi au madhabahu ya 666 au madhabahu ya majini au madhabahu ya falme wa anga, baharini, kuzimu, ardhi, au ni madhabahu za wakuu wa giza, au madhabahu za mizimu. Na mizimu, madhabahu za mizimu huwa zinakuwaga zinamtesa mtu kwa kodi namba ambazo hizo zimekonektiwa moja kwa moja bosi wao ni wakuu wa giza. Sasa hapo huwa jinsi gani utashindana au jinsi gani kushughulikia hizo madhabahu. Madhabahu yote unaposhughulikia lazima ujue kitengo cha madhabahu, nani mkubwa wake ni nani. Huwezi kuanza chini kwenda juu, unaanza juu unaenda chini. Kwa hiyo unataja aina madhabahu ambayo inakufuatilia, na zile ambavyo hamtavifahamu tutaendelea kuvipata kwenye channel hii hapa hapa, tutaendelea kuvipata vingi madhabahu. Nitazungumza sababu kuna kodi namba za magonjwa, kuna wale ambao wamefungwa vifungo vya visivyoisha, visivyopona, na wamepigwa mafundo ya kiuchumi, mafundo ya kiafya, mafundo ya kiroho. Sasa hizo zote zina wakubwa wake na unataja. Jambo la pili, taja ile madhabahu, au unapoona mashambulizi yametokea kwenye madhabahu fulani, taja. Na unaanza na wale kama ni Apollo, Artemis na taja, kama ni Beli, Azazel, au kama ni Enki, Lucifer, Godbrat, huyo Agares, kama ni Agares au kama ni Modes, hao yote ni majina ambayo yanasimamia. Na pia kuna wengine kuna madhabahu za uchawi, mizimu, level za chini huku, ushirikina 666 nazo unazitaja, lazima uzitaje. Pia njia nyingine ni vizuri ukawa unajiambata kila mara, kiri kujifunganisha agano na Yesu. Yaani mwambie Yesu, damu hii iwe damu yako, Mwili wangu naufungamanisha na mwili wako Kristo, roho yangu naifungamanisha na roho wako Kristo, mimi ndani yako na wewe ndani yangu. Kama yeye alivyosema, nitakaa ndani yenu na mimi na nyinyi ndani yangu. Na sehemu nyingine anasema, nabisha hodi, mtu akinifungulia nitakaa ndani yako. Ndani yako wewe unakaa na nani? Yuko nani? Unaweza ukapiga nje, kumbe ndani yako bado hujajifunganisha agano kikamilifu na Yesu. Hujajiingiza agano vizuri na Yesu. Na unamwambia yeye atawale damu yako, atawale mwili wako, atawale kila kiungo chako, kifungamanishe yeye, jifungamanishe kuwa miale ya moto, kuwa nguvu za Mungu kwako. Kwa sababu wewe unachosema Mkristo uliokoka, ukitamka neno lako ni upanga, neno lako lina nguvu. Ukinyosha kidole hivi, basi kidole hicho kina nguvu. Kama kwenye uchawi kule wanaweza wakanyosha kidole akasababisha ajali, au anaweza akatamka kitu kikatokea na mtu akafa. Huku kwa Mungu tuna nguvu zaidi, tunaweza tukanena mema na yakatokea, tukatangaza baraka na zikaja kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi ni zaidi ya ufalme wa giza. Lakini jambo jingine, hatua nyingine, ni vizuri ukawa mtu wa kujitolea sadaka mara kwa mara. Uwe mwaminifu kwenye swala la zaka. Kuna aina vifungo vyenyewe havitoki mpaka uwe mwaminifu kwenye eneo la zaka, sadaka za kawaida, michango ya kawaida, michango ya kila aina, mpaka ujishughulishe kwenye mambo ya Mungu vizuri kikamilifu. Ndivyo unavyoweza kuona mpenyo wa wewe kufanikiwa na kuongezeka na kupona kile unachohitaji kupona. Mungu anaweza kukufungua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni jinsi gani wewe unahitaji kutoka hapo, ni jinsi gani wewe unahitaji kushinda hiyo vita kwenye maisha yako wewe. Kwa hiyo unakuwa unaona hata wale hata kwenye Biblia mle wengi walikuwa Dorcas, sadaka zao ziliwafufua, sadaka zao ziliwafanya wakafika hatua fulani, level fulani. Kornelio sadaka yake ilivuta uwepo mpaka malaika akamtokea, mpaka malaika akasema, kwa sababu ya nini? Zile sadaka zake. Kwa hiyo penda kujitolea sadaka mara kwa mara katika kila hatua unazohitaji Mungu akuvushe. Usiongee tu maneno, jiambatanishie na sadaka kwenye maombi yako, alafu utaona Mungu anachotenda kwenye maisha yako. Lakini hatua nyingine, kuwa mtu wa vita. Fanya maombi ya vita, na hayo maombi ya vita yana kanuni yake. Kama umeshafanya maombi sana maombi ya vita, mara nyingi umefanya sana maombi ya vita, basi pia unaweza kubadilisha system ya maombi, ule muda ambao huwa unaomba. Kama huwa unaomba saa 2, saa 3, basi umefanyaga maombi ya vita muda huo, badilisha ule muda. Kama unaomba saa 2 asubuhi au saa 2 usiku au saa 7 usiku, nenda omba saa 9 au omba saa 6. Badilisha huo muda wa kuomba. Hiyo itakusaidia kwa sababu vita itakapokuja tena katika ulimwengu wa roho, utajikuta watakapokuwa wamekuataki kwenye muda ule, muda hawakukuti, muda ambao wasiozani wao ndio muda ambao wewe utashambulia. Kwa hiyo inakuwa rahisi kushinda, kupata mpenyo. Hata kama ibada kanisa wameliataki, ibada zenu zina usumbufu au zina mashambulizi sana, hizo ibada badilisheni ule muda. Kwa ule muda utakuwa ni rahisi. Mfano muda wa siku umekazika saa fulani mpaka saa fulani, itakuwa ni rahisi kushinda vita kama utabadilisha na muda. Lakini kama umeshafanya sana maombi hayo ya vita, mara nyingi umekuwa umefanya maombi ya vita, basi pia ni vizuri ukawa mtu wa ukafanya maombi chanya, maombi yale viwango vya juu, ambayo hayo sio yale maombi ya kunanii tu, sio maombi ya kulialia, ni maombi ambayo unaomba kitu ukimwambia, yani unaomba kwa Kwa mamlaka uliyonayo. Sasa hayo kwenye nguvu za giza kule huwa wanachofanya, huwa wanafanya, kuna ile kipindi wanapata kwa mwezi pale, wao wanasema maombi yao, wao wanasema nataka. Yaani wanaposema kwa jina la Yesu nataka moja mbili tatu, nataka iwe hivi iwe hivi kwa jina la Yesu, basi unakuta kile kitu kinatokea. Kama umeshakemea sana, umeomba sana, ile yani badala ya kusema navunja mapepo ya ugonjwa fulani, sema nataka kupona ugonjwa fulani, au nataka mtu fulani kwa jina la Yesu apone ugonjwa fulani. Kwa hiyo unakutana vita ile ambayo ungechokonoa yale mapepo, unakutana kwamba upinzani ule pale umeshaushinda hata kabla vita haijaanza, kwa sababu tayari unakuwa umeshafunika ile nguvu ambao wameshazoea. Ukisema hivyo wanakuataka. Kwa hiyo mnakuwa kwenye vita mara kwa mara. Sasa ile nguvu ya maneno chanya, maombi chanya, ile nguvu, Yesu huwa anaangalia hayo. Kuna sehemu alimwambia yule Bartimayo, unataka nikufanyeni? Akasema nataka kuona tena, nataka kuona tena. Kwa hiyo ile neno lile nataka, hiyo inaweza kusaidia maombi yako. Lakini baada ya kufanya hayo maombi, jambo la mwisho ni kushukuru. Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake kwetu. Ni mapenzi ya Mungu katika kila jambo, uwe na shukrani. Fanya maombi, kuwa na shukrani. Mshukuru Mungu hata kama hujaona matokeo muda huo, lakini ukiwa mtu wa shukrani, Mungu huwa anafungua mlango zaidi ya vile ambavyo unatarajia, anafanya zaidi ya vile ambavyo hata ukutarajia. Na wakati mwingine kwenye shukrani unaweza kaanza hata na maombi ya shukrani, shukrani ndio unakuja toba. Haleluya. Lakini pia tusisahau kipengele kimoja, pale unapoanza pia unaweza ukaanza na sifa. Yaani unaposema sifa, anza kwa maneno ya kumsifu Mungu. Sio kusifu kwamba uimbe, maneno ya kusema wewe Mungu ndio umeumba mbingu na nchi, wewe ndio jemedari, wewe ndio Bwana mabwana, umeumba milima, umeumba mito, umeumba bahari, umeumba nchi kavu, umetuumba wanadamu. Huwa Mungu anashuka mahala penye sifa, anapompa sifa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho madhabahu za kichawi huwa kabla hajaenda kwa Mungu wake huwa wanamsifia sana shetani. Wanamwambia wewe ndio jemedari, wewe ndio mwamba, wewe ndio mbabe, wewe ndio konki, wewe ndio mkubwa kati ya wakubwa wote. Wanasema nani kama wewe, huku wanamwangalia kwa uso wa ukaribu. Kwa hiyo unakuta shetani anawapa nguvu sasa, hata kile anachokusudia anawapa, sababu amekusudia, anaona sifa, amesifiwa. Mtu yeyote ukimsifia huwa anajisikia vizuri kama binadamu. Sasa Mungu anasema anaketi katikati ya sifa, mahala pa sifa. Na ukiangalia hata Daudi alitumia hiyo mbinu sana, na wengi walitumia hiyo mbinu sana kwenye maombi. Unakuta walitetewa hata mahala pale ambapo walikuta wanataka kuzama, wametetewa, wametolewa pale kwa sababu ya zile sifa za kumpa Mungu. Hata wewe kwako mtoto anakuja na kuomba kitu, baba naomba au mama naomba hiki haraka haraka, lazima aseme kweli baba ulininunulia daftari zuri, nini peni ile nimeandikia vizuri, lakini imeisha. Kwa hiyo unapata hata moyo, huyu mtoto ana shukrani pia, ananisifia kwamba ninamjali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo hatua hizo ndizo zinazoweza kukufanya ukakombolewa mahala fulani. Wengine mnaanza tu, mnaingia maombi, unaanza kulia, unaanza kububujika, unaanza kunena, au unaanza na malalamiko mbalimbali. Mwingine anajikuta kwamba baada ya kuomba sasa unatoa lawama mbele za Mungu. Sasa wengi huwa wanazuiliwa kwa sababu ya lawama zao, au kwa sababu ya kutokushukuru kwao, na kwa sababu ya kutokujua, unajikuta mnashambuliwa na nguvu za giza. Lakini pia mbinu nyingine, uwe mtu wa kukabidhi siku au masaa yako yote ndani ya mwaka. Kabidhi muda, kabidhi siku, kabidhi wakati. Kabidhi. Mfano, nazungumza Alhamisi, siku ya Alhamisi au siku ya Jumatatu, unamkabidhi Mungu Jumatatu zote za mwaka, zote za mwaka, unaambia Yesu, nakukaribisha Wewe kila Jumatatu ya Jumatatu ya baraka, kila Jumatatu ya Jumatatu ya hivi, pangilia hiyo Jumatatu. Itakapofika tu Jumatatu, kila Jumatatu zote za mwaka ziwe ni Jumatatu ambazo zitaniletea 1 2 3. Kama unataka hiyo Jumatatu yenye afya, iwe ni Jumatatu zote ziwe Jumatatu ambazo zitakuletea ushindi nini, au Jumanne zote kabidhi. Na sawa sana wale malaika pia unaweza kumkabidhi Gabriel kwa jina la Yesu Jumatatu zote aweke usawa, kwa sababu huyo ndio malaika wa nguvu na utajiri. Jumanne yuko Israeli, wako yuko Mikaeli. Jumatano yuko Israfili Alhamisi, yupo pia Amiaeli Ijumaa, yuko Rafael Jumamosi, yuko pia Melaeli Jumapili na Mikaeli Jumapili jioni. Hao wote wanamiliki, wote hao wenye mamlaka wana uwezo wa kumiliki, na ukawamilikisha Yesu hizo siku zako, kwamba kila Jumanne kuanzia mwezi huu mpaka ijayo ninaikabidhi vita yote. Jumatatu ile uchawi utakapotegwa usifanikiwe. Jumanne yote kitakachotegwa hiki, kama ni mkosi, kama madeni, kama ni fedha, kama ni nini, basi kisikupate. Hapo unajikuta unatembea ndani ya ushindi siku zote za mwaka, ndani ya ushindi siku zote au miezi yote, unajikuta upo penye ushindi tu. Kila wakati ukiamka, ile siku tayari inanena mema kwako, inakuongoza. Maanake moja ajenda ya shetani kule kwenye baraza ile Chad of Money ilikuwa ni kubadilisha siku ya mtu pale inapoanza. Yaani pale inapoanza tu tayari ule muda wako, ile siku inapangiliwa iweje siku yako ya mkosi. Sasa wewe umeshaiwahi, umeshaipangilia, wanashindwa kukuataki ile siku kwa sababu tayari umeshawatangulia. Kwa sababu moja mbinu ya shetani ni kuwatangulia watu. Wanaharibiwa pale kutanguliwa siku. Wao wameshakutangulia siku za mbele. Wameishia labda mpaka mwezi wa 10, huyu mtu kalenda yake inasema mwezi wa 12, wa 11 huyu mtu ataishia hapo. Sasa wewe umeshatangulia mpaka wa 12. Unakuta kwenye kalenda ile Anolusius Lucifer kalenda ile wanashindwa kuataki kwa sababu tayari wewe umeshakabidhisha zile siku na umeshazitangazia, umeshazitabiria, umeshazinenea, umeshaziweka wakfu kwa Bwana, na maisha yako yanakuwa yanatembea kwenye ule mlolongo uliyemmilikisha Yesu maisha yako, na ukamilikisha na hao watendakazi wa hudumu wako ambao malaika hao tumepewa kuwatumia kwa jina la Yesu. Kwa sababu kule kwenye uchawi pia wana malaika wao. Majini ni malaika wa kishetani ambao wanatumwa na wachawi kwenda kufanya uharibifu, na sisi tunao malaika watakatifu ambao tumepewa hao tuwatume waende kutusaidia, waende kutuletea vitu tunavyovihitaji. Nao wamemilikishwa kabisa kwamba watu hudumie sisi. Haleluya, haleluya. Mungu abariki sana. Hizo ni hatua kadhaa tunasema kuhusu jinsi gani uweze kuzishinda nguvu za giza au maombi yako yapate kibali, yapate nafasi, au uweze kujibiwa kwa wakati na kwa haraka. Zingatia hayo. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kusemezana wakati mwingine na tena na tena, na hapa hapa share, like na comment video, share watu wengi wakiona. Tutaendelea kutoa siri nyingi, tutazungumza mengi. Amen.